Kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na shida kwa watu kukata tiketi mpaka waje kwenye vituo au waende sehemu ambayo kuna mawakala. Sasa TCB ilichokifanya, imetengeneza mfumo ambao unaweza kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako, ukachagua siti utakayokaa kwenye behewa lako ukiwa huko nyumbani kwako kitandani. Unachotaka kukifanya ni kitu kimoja, download app inaitwa TCB Popote. App ipo kwenye simu zenu za Android au iPhone. Download hiyo app. Ndani ya hiyo app kuna link ambayo ipo ya TRC ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kukata tiketi. Na ukidownload hiyo app utakachogharamika ni shilingi 1000 tu peke yake. Umeelewa vizuri? Na hiyo app itakufungulia akaunti moja kwa moja, na hiyo app utakuwa unaweza kuitumia kukatia tiketi hizi za SGR, lakini pia unaweza kuitumia kwa matumizi yako mengine, kununua luku, kununua vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya, malipo ya serikali unaweza kuyafanya kwa kupitia app. Lakini leo tunataka tuwaambie walichokifanya TCB ni kuunga mkono juhudi za Rais Samia mama yetu, kwa sababu yeye ameleta treni, lakini kukawa kuna kero ya namna watu kuweza kupata tiketi. Watu wakipata tiketi ni foleni, mara wakienda mara treni imejaa, mara nini. Lakini sasa utajua treni imejaa ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia TCB walichokifanya kwa wale ambao hawana Android, hawawezi kukata tiketi wakiwa nyumbani, tuna mawakala zaidi ya 7,000. 7,000 Tanzania nzima mpaka vijijini. Treni inapita kijiji hapa, kijiji hapa, tupo mawakala wa TCB. Tunawashauri wa Tanzania kuanzia sasa hivi download app ya TCB Popote ili ukate tiketi ukiwa nyumbani kwako. Usihangaike kufunga foleni, usihangaike kwenda kuhangaika mara wakala sio amefunga. Hapana. Saa 8 usiku unaweza kukata tiketi, saa 7 mchana utakata tiketi, asubuhi utakata tiketi, ukiwa klabu utakata tiketi, ukiwa msibani utakata tiketi ya kwenda popote ambapo SGR inafanya kazi. Kupitia TCB, umesikia baba?
Hii ndio TCB. Ndio.
Kupitia TCB nawaambia Watanzania, maana kuna mtu mwingine anasema, najisajilije kwenye hiyo app?
Ndio.
Sikiliza, process ni rahisi sana. Unachotakiwa cha kwanza kabisa uwe na namba yako ya NIDA.
Na hiko ndio kikubwa.
Cha pili uwe na namba yako ya simu. Na ukishakuwa na namba ya NIDA na namba ya simu tayari, ukisha download ile app itakwambia sehemu weka namba yako ya NIDA. Utaweka namba yako ya NIDA, weka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya simu. Ukiclick moja kwa moja itaverify, itakutumia message kwenye ile namba yako uliyoweka pale kukuonyesha kwamba je, kweli hii namba uliyosajili ni ya kwako? And then baada ya hapo itakuuliza sasa kuhusiana na NIDA, kuuliza maswali machache ambayo uliulizwa wakati wa NIDA, au utascan fingerprint. Sasa ukiscan fingerprint, ile fingerprint inajibu yale maswali yote kwamba kweli huyu ndio mwenye kitambulisho hichi cha NIDA.
Huyu ndio Revocatus Chipando.
Baada ya hapo kitu kinakuwekea tiki kaba. Baada ya hapo sasa tayari utakuwa moja, utakuwa una akaunti ya moja kwa moja ya TCB kupitia TCB Popote.
Ni mwendo wa kukata
Mbili, unaweza kufanya malipo mbalimbali ikiwepo kulipia tiketi za TRC, tunasema SGR mwendo kasi, ukiwa nyumbani kwako. Narudia hili kwa sababu watu wengi mlikuwa mmeshaanza kusema, oh, rais ameanzisha treni, kukata tiketi vurugu, shida, foleni. Rais amerahisisha kwa sababu anao watu ambao wanamsaidia. Hawa ndio wanamsaidia mama.
hizi wakajogoa.
Mama amepata watu sahihi.
Mnamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini
Yes.
Kabisa.
tuwapongeze kwa usimamizi mzuri mnaofanya.
Yes.
Oh, tunashukuru sana.
Ushirikiano mliofanya na TCB
Yes.
Ehe.
unaleta chachu ya kuonyesha kuwa nyinyi ni wazalendo wa kweli.
Yes.
Hamjajali nyinyi na nafsi zenu, lakini mmewajali Watanzania kupata tiketi kwa wakati, lakini kuwa sehemu ya historia.
Yeah. Yes. Yes.
Manake hili unaoliona hapa ni pesa za Watanzania.
Yeah.
Kabisa.
Tunajivunia uwepo wetu, lakini tuishukuru TCB kwa kuwa wadhamini, kusema hapana, vichwa vije kwa wakati, mabeo aje kwa wakati.
Yes. Yeah.
Leo tuna enjoy. Nani kama Mama Jamila?
Hakuna, hakuna,
Nani kama mama? Mama
Hem, tuambie,
hakuna.
ana deni, hana deni, hana deni.
Hana deni.
sema mama ana deni.
Mama hana deni na hakuna kama mama.
Haya, hem tuambie kama una lolote unataka kulisema, lolote Jamila.
Zaidi tu ni kuendelea kuwashawishi wananchi wa Tanzania waendelee kutumia usafiri huu wa reli ya kiwango cha kimataifa, ambako ndani ya usafiri huu wanapata huduma bora na ni usafiri wa haraka na kwa gharama nafuu, kwa sababu usafiri huu umemwangalia kila Mtanzania.
Yeah.
Swadakta, swadakta.
Ninaposema kila Mtanzania namaanisha wa hali yoyote ile. Kwa hiyo kuna nauli ya kuanzia 13,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini kuna nauli za 31,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na tofauti na hivyo pia tuna nauli za business class. Zile nilizozitaja ni za economy.
Ndio.
Lakini treni yetu ina madaraja matatu.
Yes.
Ndio.
Ina daraja la economy, ina daraja la business na ina daraja la kifalme.
Ambao
Kifalme.
Unaona
sisi ndio tutaondoka na daktari.
Sisi ndio tutaondoka na Samia Suluhu Hassan.
Tutaondoka naye daktari
kabisa,
Tuko kama wafalme.
tarehe 25 kutoka hapa kwenda Dodoma.
tutaondoka naye kabisa kabisa,
Usikose wewe sasa. Maana
Jamila
siwezi kukosa.
unakaa moja leo na usikose.
utakuwa pugu.
Uzalendo kwanza. Jamani, mabenki mengine tusipepese macho. Wafate mfano wa TCB.
Igeni TCB.
Jamani, hebu njoni tu.
Mmeruhusiwa kuiga. Umewaruhusu. Waruhusu igeni. Sema igeni.
Igeni, fateni. Mambo mazuri. Igeni jamani. Tunajua mnapambana.
Bale.
Igeni.
Igeni.
Hebu njoni mlizumu ili treni. Njoni.
Njoni mzumu jengo.
Njoni. Njoni mlizumu ili jengo.
Na toa hii beba.
Ngoja, simama.
Wewe simama wewe.
Simama, simama. Simama, simama. Simama. Simama.
Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kuna watu wanaweza wakasema, oh, tawekaje hela kwenye app? Kuweka hela kwenye app ni rahisi.
Ni rahisi.
TCB iko connected na mitandao yote ya simu.
Yote ya simu.
Kwa hiyo wewe utakachokifanya, ukisha download app na ukajisajili na TCB popote, itakufungulia account. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuhamisha kutoka Tigo Pesa kwenda kwenye TCB account, ambayo kutoka M-Pesa, Airtel Money na mitandao yote iko connected na TCB.
Umemaliza.
Au unaweza kuhamisha kutoka benki nyingine ukahamishia TCB. Ni sisi.
Na jambo zuri mdogo wangu kuliko lote nikwambie, jambo zuri kuliko lote.
Tulia.
Hili jengo unaoliona hapo hatudaiwi, na hivyo vitu tunaenda kukuonyesha hatudai.
Hilo hapo. Mama hana deni.
Mama hana deni.
Mama hana deni. Narudia, mama hana deni.
Mama hana deni. Mama hana.
Mama hana deni.
Mama hana.
Mama hana deni.
Simama.
Simama,
Simama. Mama hana deni.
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 Angalieni treni ile pale.
Chombo ile, tunaenda kwenye chombo.
Chombo ile pale.
Twende kwenye chombo.
Twende kwenye chombo. Mama hana deni.
Mama hana deni.
Tuliambieni.
Tazama Watanzania wanavyofurahia.
Angalia Watanzania wanavyopata burudani.
Wana enjoy maisha.
Angalia Watanzania wanavyoenjoy.
Hii zamani wanaita metro lakini tunaita SGR, tumevimba.
SGR tumevimba.
Ah, watu wa maana kabisa.
Nataka niwaambie Watanzania kwamba mama hana deni.
Mama ana deni, hana deni. Mama ana deni, hana deni.
Pita hapa, tupitie hapa hapa. Wapi? Hapa, pale mbele.
Pale. Mama hana deni.
Nataka niwaambie mama hana deni.
Hilo mshike kichwani mwenu.
TCB imeamua kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia moja kwa moja.
Ah. Kabisa.
Mama hana deni.
Mama hana deni. Tunakwenda moja kwa moja kuwaonyesha Watanzania kipi kizuri kilichofanywa na serikali ya awamu ya sita, kipi kimeleta tija katika mafanikio, kipi kimeongeza chachu ya mafanikio, kipi kimeongeza
Yes. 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 Jamani, sasa
Unajua
nasikia Mwemba tukaichapie pale au?
chini tena tukafanyie chini.
Tukubaliane tu.
Tukapigie chini kabisa pale, kuna sehemu tupige chini.
Shaona. Aidha kama hatuwezi kufanyia kwenye railway, kwenye runway.
Inaingia muda sio mrefu. Itaingia pale muda sio mrefu.
Tena tukapige chini pale, tupige chini tunaipata treni. Twende chini. Bebe bana.
Wakusaidie kubeba hiyo nani?
Saidieni kubeba bana hii.
Nibebeni kama lilivyo tu.
Lazima Watanzania waone.
Lazima.
Kenya yenyewe hawana stendi kama hii.
Wanaipata wapi? Hii sio standing station kubwa.
Station kubwa tamu.
Sasa mbona Kichina zaidi, utamaduni wa Tanzania hapa kama haupo?
Twendeni basi chini. Ah, hii tunaambia Wachina kwa tulichokiona kule na hapa tunacho.
Mzigo umetoka China tunao hapa.
Ehe.
Hili jengo lipo ni kama limehamishwa kutoka China limeletwa hapa. Maana tunajitambua.